Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba Kyiv na Washington zinakaribia kutia saini mkataba utakaotoa nafasi kwa Marekani kunufaika na madini ya Ukraine, kwa mujibu wa waziri wa Ukraine. Olga Stefanishyna, naibu waziri mkuu wa Ukraine anayehusika na masuala ya ushirikiano wa Ulaya na Euro-Atlantic, alisema kupitia mtandao wa kijamii wa X kwamba majadiliano yamekuwa yenye tija, huku karibu maelezo yote muhimu yakiwa yamekamilika. Aliongeza kuwa tumedhamiria kuhitimisha hili haraka ili kuendelea na utiaji saini wa mkataba huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliagiza pendekezo la makubaliano ya madini katika mpango wake wa ushindi aliyowasilisha kwa Donald Trump mnamo Septemba mwaka jana. Lengo lilikuwa kumpa mgombea huyo wa urais wa wakati huo sababu ya wazi kwa Marekani kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Jumatatu, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson aliliambia BBC Kyiv kwamba mkataba huu ni zawadi kubwa kwa sababu utahakikisha Marekani inatoa ahadi ya kuilinda Ukraine ikiwa Trump atakuwa madarakani. Na pengine mtu anaweza kujiuliza Ukraine ina madini ya aina gani? Ukraine inakadiria kuwa inamiliki karibu 5% ya malighafi muhimu duniani. Hii ni pamoja na madini ya graphite. Ukraine ina tani milioni 19 za graphite ambayo huifanya kuwa miongoni mwa nchi tano zinazoongoza duniani katika usambazaji wa madini hayo. Graphite hutumika kutengenezea betri za magari ya umeme. Madini ya lithium. Ukraine inamiliki theluthi moja ya akiba ya lithium barani Ulaya, ambayo ni kiungo muhimu katika betri za kisasa. Titanium. Kabla ya uvamizi wa Urusi, Ukraine ilikuwa ikichangia 7% ya uzalishaji wa madini ya titanium duniani. Titanium ni chuma chepesi kinachotumika katika ujenzi wa ndege, vituo vya nguvu na bidhaa nyingine nyingi. Ukraine pia ina hifadhi kubwa ya madini adimu ya dunia, kundi la vipengele 17 vinavyotumika kutengenezea silaha, mitambo ya upepo, vifaa vya kielektroniki na bidhaa nyingine muhimu za kisasa. Hata hivyo, baadhi ya akiba ya madini haya imeshakaliwa na Urusi. Kwa mujibu wa waziri wa uchumi wa Ukraine Yulia Svyrydenko, madini yenye thamani ya dola bilioni 350 za Kimarekani kwa sasa yako chini ya maeneo yanayokaliwa na Urusi. Mnamo mwaka wa 2022, kampuni ya ushauri wa hatari za kijiografia SecDev kutoka Canada ilifanya tathmini iliyoonyesha kuwa Urusi ilikalia 63% ya migodi ya makaa ya mawe ya Ukraine na nusu ya hifadhi ya madini yake manganizi, cesium, tantalum na madini adimu duniani. Daktari Robert Muga, mkuu wa SecDev, anasema kuwa madini haya yanaongeza mwelekeo wa kimkakati na kiuchumi katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa kunyakua, Moscow inazuia Ukraine kupata mapato inapakua hifadhi yake ya malighafi na inaathiri minyororo ya usambazaji duniani. Kwa nini Marekani inahitaji madini haya? Madini haya ni msingi wa uchumi wa karne ya 21, anasema Daktari Muga. Ni muhimu kwa nishati mbadala, matumizi ya kijeshi na miundombinu ya viwanda. Yana jukumu kubwa la kimkakati katika siasa na uchumi wa dunia. Marekani pia inataka kupunguza utegemezi wake kwa China ambayo inadhibiti 75% ya uzalishaji wa madini ya adimu ya dunia kwa mujibu wa Geological Investment Group. Mnamo mwezi Desemba mwaka jana, China ilipiga marufuku usafirishaji wa baadhi ya madini adimu kwenda Marekani, ikiwa ni mwendelezo wa hatua iliyochukua mwaka uliopita wa kupunguza usafirishaji wa madini yake kwenda Marekani. Kabla ya kauli ya Stefanishyna kwamba makubaliano yako karibu, kulikuwa na masuala kadhaa tata. Jumatano iliyopita, Zelensky alikataa ombi la Marekani la kutaka 50% ya madini adimu ya Ukraine, ombi ambalo Trump alisema linalingana na kiasi cha msaada ambao Marekani imeipa Ukraine wakati wa vita vyake na Urusi. "Siwezi kuiuza nchi yangu," alisema Zelensky. Mswada wa pili wa mkataba uliotolewa Jumapili ulikuwa na masharti magumu zaidi. Badala ya mgawanyiko wa mapato wa 50 kwa 50, rasimu mpya ilipendekeza kuwa Marekani ipate udhibiti kamili. Zelensky aliwaambia Waandishi wa habari katika mkutano wa vyombo vya habari Jumapili iliyopita. Zelensky pia anataka mkataba wowote uwe na dhamana za kiusalama. Jumatatu iliyopita, Boris Johnson alitaja mkataba huu kuwa zawadi kubwa na alikataa madai kwamba ni unyonyaji kwa Ukraine. Wanachopata wa Ukrainia kutoka kwa hii ni ahadi ya Marekani chini ya Donald Trump ya kuihakikishia Ukraine huru, yenye mamlaka na salama, alisema Johnson. Baadhi ya wachambuzi wameelezea pendekezo la Marekani kama ukoloni mpya, lakini Kyiv inaonyesha nia ya ushirikiano wa pamoja katika uchimbaji wa rasilimali hizi. Kwa mujibu wa Irian Saprani, mkurugenzi mtendaji wa Geological Investment Group, kampuni ya ushauri wa madini iliyoko Ukraine, kuendeleza sekta ya madini ni gharama kubwa na inahitaji teknolojia za kisasa. Anasema kwamba ikiwa Ukraine itaweza kuvutia wawekezaji wa Marekani, itaongeza ajira, mapato ya kodi na kipato kutokana na madini. Tutapata teknolojia ambazo sekta yetu ya uchimbaji madini inakosa kwa kiasi kikubwa, anasema Bi Saprani. Tutapata mtaji. Hii inamaanisha ajira zaidi, mapato ya kodi na faida kutokana na maendeleo ya migodi yetu, alisema Sapran, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.